Asifiwe. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 34 mstari wa 10 linazungumza kwa ulimwengu wa kibiashara. Sikiliza mwana wa Mungu, nasikia maneno haya uzima. Kuna ulimwengu mbalimbali. Unapojifunza kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18, anaposema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, anazungumza kwa habari ya ulimwengu mbalimbali. Na leo hii nitakwambia kati ya ulimwengu hizo mbalimbali kuna ulimwengu wa kibiashara. Kuna ulimwengu wa kibiashara. Kama wewe ni mfanya biashara, ni lazima ulimwengu wa kibiashara ukukubali, ndipo unaweza kuona faida, ndipo unaweza kuona matunda ya kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu, kuna ulimwengu wa kibiashara. Kuna ulimwengu wa kibiashara. Ulimwengu wa kibiashara usipokupokea hauwezi kuona matunda, hauwezi kuona faida, hauwezi kuona baraka. Sikiliza mwana wa Mungu, ulimwengu wa kibiashara unapokukataa utajikuta umeingia kwenye mikopo, utajikuta mikopo inakutesa, hauwezi kuona faida, unaona hasara. Inafika hatua ambayo inakubidi kutoa vitu vya ndani kwa sababu ulimwengu wa kibiashara umekataa. Lakini ulimwengu wa biashara unapokubali, ulimwengu wa biashara unapokubali, ndipo unaanza kuona matokeo. Sema amen. Kitabu cha Mwanzo 34:10 anasema, sikiliza. Sikiliza mwana wa Mungu, ninataka leo baada ya injili hii Mungu abadilishe maisha yako. Usio unafanya biashara tu, mwaka umeanza tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10 umeisha. Leo tuko mwezi wa 11, unaenda maliza mwaka. Ukimuuliza mtu alikuwa anafanya biashara tangu Januari, Februari, Machi mpaka leo hii, unamwambia mwaka huu umefanya nini? Anakuambia sielewi. Ni kwa nini hauelewi? Ni kwa sababu ulimwengu wa kibiashara haujakukubali. Sikiliza kitabu cha Mwanzo 34:10 anasema hivi, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, anasema nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Moja, mtakaa nasi. Mbili, nchi hii itakuwa mbele yenu. Tatu, anasema kaeni nasi mkafanya biashara humo, mkapate mali humo. Ni kusema nini? Sikiliza, leo hii inawezekana kabisa yuko mtu ambaye anataka kuja kuuza mboga mboga kama wewe. Haleluya. Wakati amekuja hapa anataka kupanga mboga mboga yake aanze kuuza. Ulimwengu wa biashara unahitaji kwanza kumkubali, kusema kwamba yule anauza mboga mboga na wewe unauza kuuza mboga mboga hapa, na wote mkapata faida. Ulimwengu wa biashara unapokataa, ni kusema kwamba akiweka biashara hapa, wewe unajikuta unaweza kumpenda ndio, lakini unainua vita na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa biashara haujakubali bado. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo ifike hatua ambayo ulimwengu wa biashara unasema kaa pamoja nasi, biashara unaileta tunaikubali, inaweza kufanyika baraka. Kwa hiyo kaa uza. Haleluya. Lakini kama ulimwengu wa biashara umesema kwamba hauwezi kukaa pamoja nasi, ni kusema kwamba biashara yako hatuwezi kubali itoke. Wacha nikwambie mwana wa Mungu, ulimwengu wa biashara ukikubali, ukasema kaa pamoja nasi, ukasema sasa baada ya kukaa pamoja nasi hii nchi itakuwa mbele yako. Sikiliza, anasema hii nchi itakuwa mbele yako. Kuwa mbele yako ni nini? Mama, biashara unapofanya baraka haikai nyuma. Sikiliza, baraka haikai wapi? Baraka haikai nyuma, baraka inakaa mbele. Kwamba wakati unaenda unategemea utakutana nayo. Anasema nchi hii itakuwa mbele yako. Kusema nini? Hiyo baraka utakutana nayo, hiyo faida utakutana nayo. Hautakuwa wa kupishana na faida, hautakuwa wa kupishana na hiyo. Sikiliza, kuna watu ambao wanapishana na biashara, kuna watu ambao wanapishana na faida. Kwa nini? Kwa sababu nchi imekaa nyuma yao. Wakati anaondoka Anasema sikiliza ndugu yangu, ninaondoka, ninaenda sehemu fulani, nikienda ninarudi sasa hivi. Wakati anaondoka ndipo anakuja mteja, akirudi anakaa tu, anaiangalia biashara haiendi, akiangalia mpaka anasema hivi, ninauza viazi au ninauza mawe? Sikiliza, unauza viazi ndio, lakini lazima nchi ikae mbele yako. Kusema nini? Baraka iwe mbele yako. Wakati unakaa hivi, baraka ikiwa mbele yako, ndipo unaweza kuona faida. Sema amen.
Amen. Amen.
Leo hii injili inapohubiriwa hapa, ni lazima basi ukaone matokeo. Linasema kitabu cha Mwanzo 34:10, anasema kaeni pamoja nasi kwenye nchi hii, kaeni pamoja nasi mkafanye biashara, mkapate faida, mpate mali. Wacha niulize, ni nani leo hii ambaye anyoshe mkono tu? Nasema nyosha mkono tu. Kama anasema uko hapa hautaki faida, nyosha mkono. Mungu akusaidie. Hauwezi kuona matokeo kama haujakukubali. Mama, utateseka na kuteseka. Utaangalia wenzako anauza, wakati mwingine mtu anauza vitunguu hata vya giza iliyopita, wewe unauza vipya, lakini havipati wateja. Kwa nini? Kwa sababu bado ulimwengu wa biashara haujakukubali. Unahitaji kibali cha aina tatu. Sema tatu.
Tatu.
Sema kibali cha aina tatu.
Kibali cha aina tatu.
Ili uweze ulimwengu wa kibiashara kukubali, unahitaji kibali cha aina tatu. Kibali cha kwanza ni kibali cha bidhaa. Mtu anapokuja, bidhaa yako ina kibali. Haleluya, haleluya. Kibali cha aina mbili, kibali cha uongeaji, kibali cha maneno. Wako watu hawana kibali cha maneno. Mtu anakuja anamwambia, rafiki, shilingi ngapi? Anamwambia 1000. Nipunguzie kidogo. Anambia ndio hiyo, kama hutaki nenda. Hicho kibali cha biashara hamna. Huyo mteja hata kama hiyo bidhaa ingekuwa nzuri kiasi gani, anafungasha anaondoka. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye leo hii ametusimamisha mahali hapa. Kuna kibali cha biashara unaenda kukipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Kibali cha aina tatu ni kibali cha muonekano. Haleluya. Kuna kibali cha muonekano bwana. Mteja anakuja akikuangalia anasema hii shilingi ngapi? Akikuangalia usoni, uso unaita. Uso unaita, anasema sasa ukinunua hii, hata kama unaiona katika hali ya udhaifu unaita. Haleluya. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wana bidhaa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana bidhaa nzuri sana, lakini kwa nini mteja haji? Au akija anaondoka? Kwani wewe ndio hiyo mali? Hapana. Lakini kuna kibali cha muonekano. Unahitaji kibali cha muonekano. Na mimi sikwambia kwamba kibali cha muonekano lazima uweke tabasamu, hapana. Unaweza kuwa hivyo ulivyo, lakini kuna kibali cha muonekano. Hicho kibali kinaposimama na wewe, sikiliza mwana wa Mungu, hicho kibali kinachosimama na wewe ni lazima utaona matokeo. Ndipo utaona neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo 34:10 kinaweza kukaa ndani yako. Anasema, oh, hiyo nchi itakuwa mbele yako, kaeni pamoja nasi mkafanye biashara humo, mkapate faida humo. Yeye ni Mungu ambaye